Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TANZANIA YACHUNGULIA FURSA MATAIFA TAJIRI. Rais Samia ashiriki mkutano wao Afrika Kusini, apongezwa. Wachumi wataja manufaa nchi ikijiunga, sita za karibishwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 859 kuboresha barabara za wilaya, habari katika ukurasa wa 7. Jaji Kazi kuongoza tume ya uchaguzi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. TMA yataja mikoa itakayokumbwa na El Nino, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Tamasha la muziki kuzinduliwa kesho, wananchi wafunguka, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika JWTZ yatoa siku 7 kusalimisha sare, habari katika ukurasa wa 3. Mtanzania aliyetekwa Nigeria achiwa huru, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika wananchi 88 waagwa wakihama Ngorongoro, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TTCL yaongeza huduma mkongo wa taifa, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabadiliko ya kishindo KKKT, dayosisi zote kuendeshwa na katiba moja, yapitishwa kwa kura 214, yatajwa kumaliza migogoro, kuleta utulivu, mrithi wa Askofu Shoo kupewa rungu nchi nzima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia aunguruma mkutano wa BRICS, habari katika ukurasa wa 2. TMA yatahadharisha mvua za El Nino nchini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika JWTZ kuwasaka wanaovaa sare za majeshi, habari katika ukurasa wa 4. Imani potofu, elimu bado mwiba, vita kutokomeza malaria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Mwananchi limeandika Mtanzania aliyetekwa Nigeria achiwa huru, baba mzazi afunguka, habari katika ukurasa wa 2. Ajira ya Mariam yaleta kicheko kwa watumishi wanaojifungua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Agosti 25. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni JWTZ yatoa siku 7 za kujisalimisha, ni kwa wote wenye sare za jeshi hilo au kufanana nazo. Agizo la zikumba baadhi ya taasisi, wafanyabiashara na wasanii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. El Nino kutikisa nchi kuanzia Oktoba, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa wazidi kuandika mikakati ya Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. TTCL yajidhatiti kuboresha mkongo wa taifa, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Majira Ijumaa ya leo ni CRDB rasmi kutoa hati fungani za kijani, yaweka rekodi kimataifa, habari katika ukurasa wa 7. Trump asusia mdahalo wa wagombea urais wa Republican, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika mikopo ya mifumo wa gesi kwa taasisi sasa nje nje, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni zilivyo mbivu mbichi kumpata mkuu wa KKKT, habari ni katika ukurasa wa 2. Waagiza mafuta wa kwama kisa dola, habari katika ukurasa wa 3. JWTZ kuendesha msako sare baada ya wiki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo watumishi TANESCO wasomewa mashtaka 125, habari katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa 4, CMCA yabariki CRDB kutoa hati fungani ya kijani, habari katika ukurasa wa 4. Nani anahusika kifo cha bosi wa Wagner, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mchakato mbunge kupandishwa kizimbani wa Iva naye anena, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wake mbele limeandika Yanga Sports Club yahamishia majeshi kafu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia ashusha neema vijijini, zatengwa bilioni 858 kufungua barabara za kila kona, yapo madaraja, wakulima kusafirisha mazao kwa urahisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. JWTZ yatoa siku 7 kwa wanaovaa sare za jeshi kuzisalimisha, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Mkuu azitaka taasisi za fedha kutoa kipaumbele kwa wanawake, habari katika ukurasa wa 3. TMA yatoa tahadhari ujio wa mvua za El Nino, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru Ijumaa ya leo limeandika mkakati wa Rais Samia kuinua uchumi wa vijana, sekta ya uvuvi na mifugo, habari katika ukurasa wa 10. TTCL kupeleka mkonga wa mawasiliano wilaya zote, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. UWT yakemea udhalilishaji watoto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika Samia akoleza joto upinzani, waanza kuhofia ushindi wa CCM, mapinduzi ya maendeleo ya watisha, habari katika ukurasa wa 3. Ashiriki mkutano wa BRICS Afrika Kusini, afanya mazungumzo na rais wa China, habari katika ukurasa wa 3. TARURA kuja kivingine yatenga bilioni 858.5 za ujenzi, habari katika ukurasa wa 4. JWTZ yatoa siku 7 wanaovaa mavazi ya kijeshi watakiwa kuyasalimisha ukikaidi, habari katika ukurasa wa pili. Mvua kubwa kunyesha Oktoba na Disemba, TMA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi amteua mwenyekiti wa jumbe ZEC, habari katika ukurasa wa 4. TTCL kuipaisha Tanzania uchumi wa kidigitali, habari katika ukurasa wa pili. Kuwasha huduma wilaya zote nchini. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TTCL kutimiza malengo ya Rais Samia, yajivunia mafanikio makubwa iliyoyapata ikiwemo kwenda kusaidia uwekezaji mkongo wa mawasiliano wilaya 129. Mhandisi Ulanga asema azma ni kufikisha Tanzania uchumi wa kidigitali, habari katika ukurasa wa pili. TARURA kuleta mwarobaini barabara za wilaya. Mhandisi Seif asema kuondoa vikwazo mtandao wa barabara za wilaya ni kipaumbele chao cha kwanza. Atoa mwelekeo utekelezaji wa majukumu ya TARURA kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Jaji Francis Mutungi azungumza na viongozi wa Chadema Dar es Salaam. Balozi Mitchell aipongeza CCM kwa kukuza demokrasia nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Pacome Zizikini balaa Yanga, pira la Gamondi la shtua, mechi ijayo CAF ni Yanga vs Asas FC, mchezo utapigwa kesho Azam Complex Chamazi. Gazeti hili limeandika Simon Msuva atimkia Algeria, Mtibwa Sugar yaanza msako upya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baleke Phiri watengwa Simba Sports Club Ngoma afunguka alichokiona kocha toa msimamo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Azam FC haitaki kurudia makosa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rasmus Freshi Man United, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Ijumaa ni Chelsea vs Luton, mchezo unapigwa saa 4 usiku Stamford Bridge. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi afunga busta zote Yanga, ataja wanaompa kiburi, asisitiza Yanga hii bado kidogo, ahamishia vichapo kafu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pacome apewa ufalme Yanga, kiungo aomba kuvunja mkataba Simba. Konkon, Yanga tulieni mtamsahau Mayele. Simba wawajibu Yanga kwa jeuri. Msuva JS Kabylie mambo safi. Shigongo Cup nusu fainali kinawaka kesho na Yanzenda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumaa ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo katika ukurasa wake nyuma limeandika Gamondi, hii ndiyo Yanga ninayoitaka. Miss Tanzania kutangaza madini India. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam watamba kulipa kisasi kimataifa. Gazeti hili limeandika bilionea Qatar bado aiganda Man United, habari katika ukurasa wa 22. Simbu apania makubwa Budapest, habari katika ukurasa wa 23. Nipashe michezo limeandika Yanga yahamishia majeshi CAF, Gamondi ya furahia pacha, kicheko cha tawala, habari katika ukurasa wa 23. Mabeki waitesa Simba Sports Club bara, habari katika ukurasa wa 23. Liva yabaniwa kwa Andre, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika takwimu za Aziz Ki kufunga zaongezeka, Ali Kamwe toboa siri za Skudu Makulubela, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Diamond ashauri media za Tanzania ziwe zinahudhuria matamasha makubwa Marekani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Wamachinga Sports katika ukurasa wake wa Agosti 25. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo.